Na sisi watu wakituweka madarakani Chadema, watuweke, tukishindwa watuondoe.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba lazima watu watuunge mkono, kwa sababu hoja zetu za maandamano ni hoja zao, ziko validi na ni hoja zinazohusu maisha ya watu. Kwa hiyo maandamano haya ni ya wananchi, ni ya Watanzania, na hata wewe kama hutaweza kwa sababu utakuwa kazini, hata ukisema hapa kwenye redio watu wajue kwamba maandamano na actually yanaleta tija na wanasikia, na tutalazimisha tu. Sasa awamu ya pili tunaenda baada ya kuanzia mwezi Aprili, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaenda kwenye kila wilaya. Itakuwa ni wiki nzima ya maandamano kila wilaya, ikiwemo Dodoma mjini.
Na tukimaliza wiki mambo yakawa hivi hivi.
Sisi we keep on pushing.
Kwa hiyo maandamano yataendelea mpaka mambo yatakapokaa sawa.
Tutaendelea. Yaani ni endelevu, ni endelevu.
Mtaandamana tu hivyo hivyo mpaka
Tutaendelea kuandamana na rais anapaswa kujua, wasaidizi wa rais wanapaswa kujua hii sio harusi brother. Tunatembea kilometers and kilometers away. Sio kwamba hatuna kazi ya kufanya, tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo tunaandamana kwa sababu kuna mambo yanatuudhi na kuna mambo haturidhishwi nayo.
sawa.
Kwa hiyo hii sio harusi kwamba labda tunafurahia, hapana. Wakitimiza wakaleta katiba mpya, wakafanya amendment ya sheria kuhusu vifungu vya uchaguzi, sisi tutarudi uwanjani tukutane nao mtu kwa mtu, halafu waone kauli za Watanzania ni zipi.
Sawa. Nataka tuje kwa Bakari tutauliza swali lako, lakini Mheshimiwa Heche nimekuona muda mrefu sana. Kilio chako ambacho ulikuwa unalia hata wakati ule bado unawakilisha wananchi wa Tarime vijijini bungeni, na haukuwa wa Tarime vijijini tu, ulikuwa ni mbunge wa nchi nzima. Ulikuwa unazungumzia sana swala la vijana na ukosefu wa ajira. Ili jinamizi watu tuliambiwa hili ni bomu ambalo italipuka, yes, wakati huo.
Nasubiri kulipuka. Yes.
Tukazungumza sana, lakini sasa mpaka leo bado unaona hii changamoto ya ajira bado ipo. Unafikiri wewe sasa tupe mawazo ya yenu Chadema, mngefanya nini au ushauri gani unaweza kutoa kwa serikali hii ya sasa hivi ifanye nini ili changamoto hii basi kama sio kuipunguza ama kuiondoa kabisa ukosefu wa ajira kwa vijana?
Thank you.
Mheshimiwa Heche, majibu.
Thank you very much. Tumelizungumza hili jambo miaka mingi sana kuhusu, na nimesema mwanzo hapa kwenye preamble kwamba ni wajibu wa serikali kuhakikisha inawapa vijana wake ajira. Hili jambo la mtu yoyote anayejitokeza akasema kwamba sio wajibu wa serikali kwamba vijana wajiajiri, huyu mtu ajitambui. Na ndio maana nikasema sekta kubwa na namba moja inayoweza kuajiri watu ni sekta ya kilimo. Sekta ya pili, kwa sababu sisi tumebarikiwa sana, ni sekta ya madini, sekta ya uchimbaji madini. Ngoja nikupe mfano. Tukiwa bungeni, ukienda kwenye YouTube utasikiliza, wakati ule Rais Magufuli anapambana makampuni ya wazungu, mimi nilisema bungeni, Mheshimiwa Rais, siamini kwamba hiki unachosema kwamba hawa watu watakulipa kodi kwamba kinaweza kusababisha tukafaidika na hii rasilimali. Hawa watu watatuibia tu. Haya makampuni yako hivi, unakuta kampuni linafanya kazi hapa kama Barrick kwa mfano, lakini huyu Barrick ananunua kuanzia vile viatu vya kutumia migodini, ile safety boots, ananunua nje. Ananunua vile vijacket vile vyenye alama vinaitwa reflectors, ananunua nje ya nchi. Kofia ngumu zile wanazovaa ananunua nje ya nchi. Ananunua miwani zile goggles, ananunua nje ya nchi. Ananunua nyama, vitunguu, everything wananunua kutoka nje ya nchi. Sasa kwa mtu mwenye akili unafanyaje? Unahakikisha kila kinachoweza kutengenezwa kwenye nchi yako kipatikane kwenye nchi yako. Kwa mfano, sisi tuna ng'ombe wengi, tunazalisha ngozi kubwa. Tufungue kiwanda kikubwa hapa cha safety boots. Tufungue viwanda vya miwani. Hivyo ni vitu vinaweza kutengeneza hapa. Ni vitu vidogo mno. Lakini kwa sababu tuna watu hawana akili kwenye madaraka, hadi stiki za kutolea nyama kwenye meno, magogo yanatoka hapa yanakwenda kutengeneza China, inarudi hapa kwenye maduka kwa mangi hapo, made in China. Ni aibu kubwa. Kwa hiyo ukishatengeneza viwanda hivi vya boots, ukatengeneza viwanda vya goggles, viwanda vya reflectors, viwanda vya nati, bolt, Kwa hiyo utawaambia nyie vitu mnavyoweza kuagiza nje ya nchi ni vile tu ambavyo sisi hatuna uwezo wa kutengeneza. Na hiyo sheria ya local content tulishaipitisha. Kwa hiyo hebu fikiria viwanda vya boots hivi vikiajiri vijana. Kwa hiyo hela itatoka mgodini, atalipwa kijana anayefanya kwenye kiwanda. Yule kijana akipata hela atanunua gari, atanunua mafuta kwa mtu. Kwa hiyo hela imetoka mgodini, imekuja kwa huyo kijana, imeenda kwa mwenye sheri, huyu mwenye sheri ameajiri mlinzi, mlinzi ananunua. Huyu mwenye sheri akataka kujenga nyumba, anaajiri fundi. Ajira ndivyo inavyotengenezwa. Hiyo inaitwa trickle down effect ya kile tulichonacho. Huyu tukiwa na viwanda hivi vinatengeneza Googles, vinatengeneza boots, vinatengeneza kofia ngumu. Hivi viwanda vitaajiri watu. Hao watu watalipa serikalini kitu kinaitwa pay as you earn. Unanielewa vizuri? Hiyo hela itapanua wigo wa ajira serikalini. Leo kwa mfano serikali yetu ina vijana, ina watu walioajiriwa 520,000 peke yake. Nchi nzima ni chini ya 1% ya population. Sisi tuko milioni 60, ni chini ya 1% ya population. Nikikuuliza wewe, walimu wanatosha kwenye shule?
Anko
Hawatoshi. Walimu wapo hawapo mtaani? Kuna mamilioni ya vijana waliomaliza.
wapo.
Kwa nini haiwezi kuajiri? Kwa sababu hawana fedha. Unanielewa vizuri? Wigo wa kukusanya kodi, kwa sababu hawajitambui, hawezi kutengeneza kodi kubwa, wanatumia hela vibaya. Wigo wa kukusanya kodi ni mdogo. Hela wanazokusanya, wanakusanya trilioni 1.4 kwa mwezi, wanalipa deni la taifa bilioni 900, inabaki kama bilioni 500, wanalipa wage bill, mishahara ya watu waliopo. Hawawezi kuajiri tena. Lakini kuna mamilioni ya shule zina walimu. Juzi nilikuwa Lindi na Mtwara, tulifanyia kamati kuu kule. Kuna shule ina mwalimu mmoja au wawili. Kwa hiyo nafasi zipo. Kuna vituo vya afya vinahitaji madaktari, manesi, nini, watumishi halmashauri. Zipo nafasi nyingi, lakini serikali haina nguvu. Sasa kama tungekuwa hivi viwanda vimetengenezwa hapa, wafanyakazi wake wangelipa pay as you earn. Leo tunaagiza hizi boots kutoka China. Kwa hiyo hii hela inakusanywa hapa, inapelekwa China, inaenda kutengeneza ajira. Lakini hizi ajira zingetengenezwa hapa. Wangelipa pay as you earn, wangelipa serikalini kitu kinaitwa corporate tax, zile viwanda vinavyolipa, wangelipa withholding tax, wangelipa na kodi nyingi serikalini. Kwa hiyo hata wigo wa serikali yenyewe kuajiri ungekuwa mpana. Hiyo ni namba moja ambayo sisi Chadema tutafanya the next day tunapewa nchi, kutengeneza ajira, na tukishindwa watutoe madarakani. Cha pili ni kwenye kilimo. Unapotoa fedha hapa unaagiza mchele. Mwaka jana tumeagiza mchele wa bilioni 264. Unapotoa fedha hapo unaajiri sukari, unaagiza sukari. Maana yake unatoa ajira hapo unapeleka Brazil wanaokuletea sukari. Si kama unanielewa. Vile viwanda vya sukari kwa nini havizalishi sukari ya kujitosheleza ili huo mzunguko ubaki hapa? Wakulima wengi zaidi wauze miwa kwenye viwanda watajirike. Si kama unanielewa. Watu walioko Ifakara kule Kilombero, watu walioko Mtibwa, watu walioko kule Kagera, watu walioko every, walioko Bagamoyo, outgrowers wauze miwa yao kwa wingi badala ya sisi kuagiza sukari kutoka nje. Tunapoagiza sukari kutoka nje ni fedha zetu tunazidrain kutoka ndani ambazo zingetengeneza ajira, tunazipeleka nje. Sisi Chadema tutafanya nini? The next day hatuagizi kitu chochote ambacho tunaweza kuzalisha kutoka nje ya nchi.